Baba, umenitoa mbali sana na mahali nimefika, nimeona nikushukuru Bwana wa majeshi. Vile nilivyo siku ya leo, sio mpango wa wanadamu, ni mpango wako. Wengi wamenipinga, wengi wamekuwa kinyume nami, lakini Bwana wa majeshi, bado safari yangu na wewe inaendelea. Kama sio mkono wako uliokuwa juu yangu, ningelishindwa safarini. Lakini mchana wa leo nainua mikono yangu nikwambie ni asante wewe ambaye umepigana vita vyangu na umenisaidia kuwa vile nilivyo. Mchana wa leo nasema ni asante. Inuliwa Jehova. Ninajua hata sasa unaifanya kazi kuhakikisha maisha yangu yameinuka viwango vingine. Bwana wa majeshi, hakuna mchawi wala mganga wala devil worshipper wala utawala wa giza wala adui atakayezuilia safari yangu na wewe. Bwana wa rehema, maono na ndoto zangu zote zitatimia. Ewe adui unayepigana na ndoto na maono, hauna mamlaka juu ya ndoto zangu, juu ya maono yangu. Kama ulishindwa na ndoto ya Yusufu, ninaamini leo hata zangu hautaweza. Umekibizana na mimi, adui wa ndoto, adui wa maono, lakini mchana wa leo ninakutangazia hauna uwezo, hauna mamlaka. Ndoto yangu itatimia, maono yangu yatatimia in the name of Jesus. Maono ya familia, maono ya jamii yatatimia in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, ingawa yamepingwa maono yangu, ingawa zimepingwa ndoto zangu, naamini mchana wa leo zitatimia kwa jina la Yesu. Sema in the name of Jesus, mimi ninakataa, mimi ninakataa kufa moyo tena, mimi ninakataa kuinama moyo tena. Sema mimi ninakataa kuwa na stress tena, mimi nimekataa kuharibiwa siku yangu, kuharibiwa mchana wangu, kuharibiwa usiku wangu na mawazo mabaya yanayonionyesha hakuna kitu kinafanyika. Natangazia shetani leo, Jehova yuko kazini kwa ajili ya maisha yangu. Sema Jehova yuko kazini kwa ajili ya familia yangu. Sema haya yote yaliyonilemea, yaliyotulemea yataondoka kwa jina la Yesu. Sema hii familia lazima itasherehekea, hii familia tutaimba wimbo. Sema hii familia lazima tutarukaruka. Sema hema, hema za furaha zitawekwa kwa ajili ya familia yangu in the name of Jesus. Sema this is my year, mimi na familia lazima tutasherehekea in the name of Jesus. Shukuru Bwana dakika moja kwa sababu ya wema wake, yale anaenda kutenda in your family, yale anaenda kutenda in your life. Mwambie Bwana ni asante, anastahili sifa, utukufu na heshima. Yeye ni Baba mlinda ndoto, anaitwa Jehova mlinda maono, anaitwa Jehova mlinda maono, mlinda ndoto. Mwambie ni asante, mlinda ndoto, mlinda maono, mlinda vision, anaitwa mlinda vision, yeye ambaye hulinda maono yako na ukulinda pia.
Mwambie ni asante mlinda maono, mlinda vision, mwambie ni asante. Baba, ninakuambia ni asante kwa maana kwangu ninakuita mlinda maono, ninakuita mlinda vision, mlinda maono yangu, mlinda vision zangu hazitauliwa na adui, hazitauliwa na shetani. Ewe mlinda maono ya familia yangu, ewe mlinda maono ya jamii yangu, ewe mlinda maono yangu, ewe mlinda ndoto zangu, ewe mlinda maono ya kanisa lako. Oh, mlinda maono, ninakuambia ni asante mlinda maono, nakuambia uinuliwe mlinda maono, nakuambia uheshimiwe mlinda maono. Baba, mlinda maono yangu. Father, you are good. Jehova ni asante. Mwite mlinda maono. Ukimshukuru muite mlinda maono yako, mlinda vision zako, mlinda maisha yako, mlinda njia zako, mlinda mambo yako, mlinda wewe. Muite mlinda maono yako, mlinda maono yako, mlinda vision zako. Mwambie wewe ni mlinda mimi, in the name of Jesus. Wewe ndiye unayenilinda Bwana, ili maono yangu yatimie, nikiwa ni gari hai, nikiwa ni gari nina nguvu, nikiwa ni gari macho yangu yanaona, nikiwa ni gari miguu yangu inatembea. Ewe mlinda maono, nakuambia ni asante. Mlinda maono, mlinda maono. Thank you Lord Jesus. Wewe ni mlinda maono. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sema nami, Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema,
Wewe ni mwema.
Sema Bwana,
Bwana,
wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Mwambie tena,
Bwana,
wewe ni mwema, wewe ni mwema,
wewe ni mwema.
Mwambie tena,
Bwana,
wewe ni mwema, wewe ni mwema,
wewe ni mwema.
Bwana Yesu,
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Bwana wa rehema,
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Dakika mbili kama ama tatu, alafu niingie katika neno, maana leo ni siku ambayo iko busy sana, kuna mambo mengi, but nitaenda haraka ndio tuweze kumaliza. Ukiwa umesimama, shika mkono wa mwenzako kwa haraka, twende katika maombi haya in the name of Jesus. Sikiza kidogo. Wakati Mungu alimpatia Joseph maono, shetani alikasirika na akatumia ndugu zake kwa kila njia ku make sure ya kwamba maono ya Joseph hayatatimia. Na wakasema wacha tumuue tuone kama hizo ndoto zake zitatimia. Lakini wakati walipanga, Mungu naye mwenye maono alikuwa amepanga mbele yao. Wakasema tutamrusha kwenye shimo ili afie huko kwa sababu ya maji. Lakini Mungu alimake sure hilo shimo halikuwa na maji. My friend, najua ya kwamba hii miaka uko nayo kuna mambo mengi umeona maishani na unashindwa ni kwa nini. Ni kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Kesho yako imebeba watu wengi sana, na wewe utakuja kwa msaada kwa watu wengi sana.
Lakini kwa maana shetani hataki wale watu wasaidike, mpango wake ulikuwa kukumaliza kabla. Lakini asikie shetani na maadui wako, hakuna mahali wewe unaenda. Lazima ndoto na maono yako yatimie. Nasema hakuna mahali unaenda, hata kama umepigwa sana, hata kama jamii imekugeuka, hata kama wanadamu wanakuona hufai, mbele ya macho ya Jehova wewe unafaa sana. Na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hebu achilia mkono wako wa mwenzako kwanza, piga Yesu makofi mazuri. Haya, sikiza hii, sikia hii. Jana niliitwa mkutano mkubwa sana. Saa hii ningekuwa nimeketi pamoja na president wa hii nchi yetu, na kiti yangu imewekwa iko pale Kasarani, but kwa ajili yako nikasema sitaenda, maana kuna kitu Mungu ananiambia anataka kufanya na maisha yako. Niliangalia kwenda kukaa chini Kasarani na kuja kusimama hapa kwa ajili ya maisha yako, kesho yako iwe nzuri na iwe sawa. Nikaamua wacha hiyo lunch ikae na wacha hayo mambo kwanza yanipite leo, because I know kufanikiwa kwa maisha yako ni dhamana kubwa sana kwa ufalme wa Mungu, na kutakuja kusaidia even your family. My friend, wewe ni mtu wa maana. Pe Yesu makofi mazuri. Baba, ninakuheshimu na nakushukuru siku ya leo, kwa maana huyu mtu ambaye ako hapa siku ya leo na anayefuata hii message, maisha yake yamekuwa na upinzani mkubwa sana, lakini siku ya leo tunataka kuangamiza hii roho ya upinzani ili huyu afikie kile ambacho ulisema ni chake. Watu wengine hapa wanaishi maisha ambayo si yao, wanakaa nyumba ambazo sio level yao. Baba, haya maisha siku ya leo, kwa ajili ya gharama niliyolipa leo, Baba, nimepewa invitation, lakini Baba, kwa ajili ya hawa watu sikutaka kuichukua kwa sababu ya maisha yao. Shika mkono wa mwenzako na ufunge macho yako mbele za Bwana. Najua leo ni siku ya mtu ya kutokea, na ninajua ya kwamba utaikumbuka siku hii ya tarehe 25 na utalishukuru jina la Bwana, na utasema surely kutoka day 25 mi maisha yangu yalichukua mwelekeo mwingine, mi maisha yangu yalichukua eneo lingine. Najua kuna upinzani mkubwa, maana Baba ananiambia tangu ulipozaliwa na haswa ulipoamua ya kwamba Kristo atakuwa Bwana na Mwokozi wako, na kuna group na watu ambao ulijitenganisha na wao kwa ajili ya hili jambo. Kuna mambo mengi yametaka kufanyika, lakini wewe umeyakataa kwa ajili ya Kristo asije akahaibishwa kukupitia wewe. Nami nataka nikwambie siku ya leo, licha ya shetani kukufuata sana na kuinua maadui kwa ajili yako na kupigwa vita na kufukuzwa huku na kule mpaka ukajipata hapa siku ya leo, hapa ndipo ulikuja kukutana na Jehova na maisha yako lazima yabadilike. There is time punda za babake Sauli zilipotea na wakaenda kuzitafuta, lakini siku tatu hawakuziona punda. Bible inasema ya kwamba akaambiwa na mfanyikazi wake, si twende tukaulize nabii, maana huyo lazima awe anajua punda ziko wapi. Wakaenda kwa nabii, na tulisoma on Sunday ya kwamba tuamini manabii tutafanikiwa. Walipoenda kwake Samuel na Yule kijana ama mfanyikazi wake ndiye alitoa sacrifice ya kuona nabii, maana Sauli hakuwa na chochote, lakini alitolewa na mfanyikazi wake. Wakati ambao walienda wakampata Samuel, Samuel aliwaambia ya kwamba mnasumbuka kutafuta punda. Kaambiwa ya kwamba punda zilipatikana, sasa ni nyinyi mnatafutwa. Akamwambia, lakini Mungu alikuwa na kusudi na sababu, maana ameona unafaa leo umwagiwe mafuta uwe mfalme wa Israel. Akamwagiwa mafuta, after mafuta akapelekwa kwenye sherehe iliyokuweko kubwa sana, akaambiwa unajua, you are the king from today, na hata nyama zako hazijapikwa kama za wengine, yako imewekwa kando, maana wewe ni mheshimiwa. Nataka nikwambie from today ya kwamba anointing ninaenda kuiachilia itakufanya kile Bwana alitaka na uwe. Na ukirudi nyumbani siku ya leo, ukirudi mahali ulitoka siku ya leo, ukirudi ushago mwaka huu, ukirudi mwezi huu, hautarudi vile ulitoka, maana Mungu ana mpango mkubwa na wewe. Vile mshika mkono wa mwenzako, tuinue juu mbele za Bwana, tuinue juu. Na kama umeketi, who are you? Father, I thank you. Father, I bless you. Father, I give all the glory. Father, I give all the honor. You are good, you are able, you are holy, my master. Sema in the name of Jesus. Leo ni leo. Sema tena, in the name of Jesus. Leo ni leo. Chochote kimezuilia ushindi na baraka juu ya maisha yetu, mimi na familia yangu, mimi na huyu nimeshika, kuanzia dakika hii kitajipanga chenyewe na kiondoke chenyewe. Laana za nyumbani, laana za ukoo, laana za vijiji zinaenda kuniondokea, na kuanzia siku ya leo hata kabila langu litaheshimiwa kwa ajili yangu. Kuanzia dakika hii, kuanzia dakika hii nimefanya uamuzi. Kristo mwana wa Mungu ndiye anachukua nafasi katika maisha yangu na maisha ya jamii yangu. Sema Jesus, Jesus, Jesus. Sema kuanzia leo mipango iliyopangwa kinyume na maisha ya huyu na maisha yangu na maisha ya familia hii, hiyo mipango inaisha leo, inaisha leo, in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, mchanga wa Thindigua na uelewe siku ya leo, mimi ninakombolewa, jamii yangu inafunguliwa, anga hii na ielewe leo, mipango ya shetani na maadui wa familia inasambaratika leo, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hebu inueni hiyo mikono mbele za Bwana. My Father Lord, ninatangaza siku ya leo kwa mamlaka na nguvu umenipatia, no more struggling katika maisha ya watu hawa. Wamestruggle sana na maisha, wamesumbuka sana mwaka kwa mwaka, wameteseka sana mwezi kwa mwezi, wamelia sana mwezi kwa mwezi, wamejiuliza maswali mengi Baba, lakini mchana wa leo ambao sitawahi sahau maishani mwangu, nilikanzo mkutano mkubwa sana Ambao nimewekewa mpaka kiti changu kwa ajili ya maisha ya wapendwa hawa, ninatangaza na mimi leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa upako ambao umenipatia, ewe ambaye uliniita kutoka mbali, Jehova, ninaomba weka maisha ya hawa huru in the name of Jesus. Kila uchawi uondoke, kila uganga ushindwe, kila mamlaka ya adui yatokomee in the name of Jesus.
Thank you, Lord. Wale wote ambao mnasumbuliwa na magonjwa, sikieni. Uponyaji wenu uko tayari. Upokeeni kwa jina la Yesu. Pokeeni uponyaji wa watu wenu mahali walipo, watakao celebrate pamoja na wewe kwa ajili ya baraka. Pokea uponyaji wa dada yako, pokea uponyaji wa ndugu yako, pokea uponyaji wa mzazi wako, pokea uponyaji wa kaka yako, pokea uponyaji wa huyo ambaye ni rafiki yako, ambaye unamwambia Bwana mhurumie. Ninaomba mchana wa leo Baba akamponya unayempenda, Baba akamponya unayempenda, unayemhitaji kwa ajili ya kesho yako, Baba akamweke huru
in the name of Jesus. Inua mikono kivyako, sema: Bwana Yesu, maisha yangu yanakuhitaji wewe na nguvu zako ili yafanikiwe. Yanahitaji tu wewe na nguvu zako. Njoo katika maisha yangu, yanakuhitaji wewe. Sema, njoo katika maisha yangu. Wewe wachana na yeye, wewe endelea kusema hivyo, usipitwe. Yeye amefikiwa, wewe usipitwe. Sema, Bwana Yesu, njoo katika maisha yangu, njoo siku ya leo. Sema, shuka, shuka Yesu, shuka, shuka, shuka. Fire! Baba, ninaomba utembee wa roho wako. We inua mkono, wachana na huyo, ashughulikiwe na Bwana. Wachana na yeye, ashughulikiwe na Bwana. Inua mikono yako, inua, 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 inua. Baba, ninaomba uguze haya maisha leo, katakata kamba zote leo, vunja mamlaka yote. Majini, in the name of Jesus, come out, come out. Uchawi, in the name of Jesus, come out, come out in the name of Jesus. Kila laana siku ya leo ivunjike in the name of Jesus. Kila laana naikatakata. I set you free. I set you free. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila mtu a shout fire, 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 fire. Wacha kazi ya shetani ichomeke, tangaza fire, fire, fire. Fire! In the name of Jesus, fire! Fire everywhere, fire! Moto uchome kazi yote ya ibilisi. Moto uchome, moto uteketeze, moto uteketeze. In the name of Jesus. Fire! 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 Fire!
Kwa jina la Yesu Kristo, namfungua mwanadamu na kumweka huru mawazo yake na mwili wake, akamtumikie Bwana akiwa na freedom, bila magonjwa, bila matatizo. Roho ya umaskini na ufukara ninaiamuru ikuachilie in the name of Jesus, in the name of Jesus. Receive your miracle, receive your blessings, receive your freedom, you and your family, in the name of Jesus. Jamani, Yesu yupo, Ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo, kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Sema jamani, Yesu yupo, kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Sema
Jamani, Yesu yupo, kweli Yesu yupo,
yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Tena jamani, Yesu yupo,
kweli Yesu yupo,
ninamtangaza yupo,
nimeona kazi zake.
Sema jamani, Yesu yupo, kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Nasikia nikiambiwa mtu aweke mkono kwa tumbo, matatizo yote ya mwili wako Bwana atayamaliza kupitia tumbo yako. Father, I thank you. Father, I thank you. Kuna mtu Mungu anaweka huru kutokana na utawala mashari harira bazanda, kitu ambacho alitumia, kitu ambacho alikunywa, kitu ambacho alitumia. Father, set your people free today in the name of Jesus. Weka huo mkono kwa tumbo in the name of Jesus. Hey! The name of Jesus. Receive your freedom. Receive your healing. Receive your deliverance. Wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, waweza yote. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, waweza yote. Sema ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, waweza yote. Ni wewe Yesu,
Wewe Yesu,
ni wewe Yesu, waweza yote. Sema ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, waweza yote. Ni wewe kwangu, ni wewe kwetu, ni wewe Yesu, waweza yote. Mwambie ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, waweza yote. Sema kwa sauti, ni wewe Yesu, waweza yote. Mwambie tena, ni wewe kwetu, ni wewe kwangu, ni wewe
Yesu,
waweza yote. Tena ni wewe Yesu,
ni wewe Yesu, ni wewe Yesu,
waweza yote. Miongoni mwetu Mungu anaponya mtu ugonjwa wa kichwa, na kichwa inauma, inashikana na hii chafu na inaenda inashika shingo pande moja. Today is your day. The Lord is setting you free. Fire Eyes on you now. In the name of Jesus. Be free wherever you are. In the name of Jesus. Be free. Shida ya kiuno. Shida ya kiuno. Mungu anaondolea mtu shida ya kiuno. Makasanda ya rahidi bas. Magonjwa yasiyoeleweka. Mungu anamponya mtu siku ya leo. In the name of Jesus. Rahika mazeketerebozanda. Kuna ndoto umeota mara tatu na hii ndoto inakusumbua sana. Dhakayanda rabasente yerebezeke. Mpango wa shetani umeshindwa. Mpango wa Mungu umechukua nafasi juu ya maisha yako. In the name of Jesus. Thank you Lord Jesus. Kila mtu amshukuru Bwana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni, shukuruni Bwana, ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amefanya mambo makubwa, fadhili zake za milele. Ameokoa maisha yetu, fadhili zake za milele. Haleluya, shukuruni Bwana. Wazee wa mama, fadhili zake ni za milele. Shukuruni ali Bwana, kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ushukuruni, shangwe na vigelegele. Hey! Kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amefanya mambo ya ajabu, ameponya maisha yetu. Haleluya, shukuru ni Bwana, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni kanisa lote, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amefanya mambo ya ajabu, ameinua maisha yetu. Haleluya, shukuruni Bwana, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni kwa maana
fadhili zake ni za milele.
Thank you Lord Jesus. Kuna watu kama watatu nasikia Mungu ananiambia niwanenee. Nikwambie hivi, maneno aliyoyanena juu yako ya kukulaani na kukuonyesha hakuna mahali unaenda na yale yaliyofanyika. Hey, situinue hiyo mikono mbele za Bwana. Ah, shakara handa bazaya lami kapazaze zozesha. Nani huyu amekutesa hii miaka yote?
Nani huyu asiyejua kuna Jehova? Nani huyu asiyejua kunaye anakupenda? Ninatangaza kuanzia dakika hii, maneno ya kinywa chake yote na kule alikoenda na kile alichotoa imefika mwisho today. Be free! Be free! Be free! In the name of Jesus. You are free. Utaolewa, you are free. Utapata, you are free. Utabarikiwa, you are free. You are free. Utajisaidia, you are free. Utaoa, you are free. Kila maneno yaliyonenwa ya kukushika na kukamatia anga, ninatangaza siku ya leo yote ni cancelled. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Father, I thank you. Mwingine ndiye huyu. Mungu ananiambia nikwambie, usiogope, ataenda na wewe, ataenda na wewe, ataenda na wewe. Ushandarararabose. Na anasema hata si kwenda tu, ashaanza safari, ashakutangulia, ako mbele yako, ashakutangulia, yupo mbele yako Bwana. Makaya lalilaya lalelolila shanta aya sekrena salavia plahada yuelis kalahil mahaleko jadrifaki mnigabofola Jehova shenta lavina azayanto zezobe. Kuna kitu mnang'ang'ania, Mungu anasema hutanyang'anywa, kitakuwa ni chako. Mungu ashapigana hiyo vita. Kuna kitu mnang'ang'ania. Father, I thank you. Father, I thank you. Father, I thank you. Shika maneno yangu. Atakutafuta Wednesday na mtaongea na mambo yote yatakuwa sawa. Atakutafuta Wednesday na mtaongea na mambo yote yatakuwa sawa. Ninayemzungumzia anajijua, maana nasikia Mungu akiniambia hili ni jambo ambalo amekuwa akitaka wasuluhishe, amekuwa akitaka wakae chini waongee, lakini huyu mtu hapatikani, huyu mtu hapeani nafasi. But Wednesday, wakati utajipata mkutano na yeye, you will know surely Mungu umemuita Bishop Francis na mambo yote yatakuwa sawa, yatakuwa sawa. Kama ni deni, utalipwa hiyo deni. Kama ni mtu anakusumbua, uko na deni yake, atakwambia from now, tulia, ninaamini deni yangu utanilipa na hutakuwa harassed tena in the name of Jesus. Kuna mtu ninaona huyu ni rafiki, sijui ama ni mke ama ni mume, but Wednesday mtakaa chini, mtaongea na kila kitu itakuwa sawa in Jesus name. Thank you Lord. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele.
Kila mtu makofi kwa Yesu. Shukuruni, mshukuruni Bwana. Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kidogo tu. Kuna watu 16 ambao umesumbuka sana na kazi, na ukipata kazi, unapoenda kujipanga, either unanyang'anywa hiyo kazi ama unafutwa hiyo kazi.
Yani inaenda tu hivyo. Today, ile kazi ninakuconnect nayo utaifanya mpaka we mwenyewe ufurahie. In the name of Jesus. In the name of Jesus. My God, my God. Na hii nasikia nikiambiwa sio kutafuta utatafuta, hii utaitiwa. Hii ni kuitwa, utaitwa. Na utakapoingia kwa hii hakutakuwa na matatizo na hautatoka hii kwa hii kazi haraka. Na tena hii kazi ina pesa mzuri, unaweza jipanga nayo, usiajiriwe tena ama usitafute kazi tena. In the mighty name of Jesus. 16. 16. Nani huyo anajua ni yeye? 16. Sinimuombe akiwa ameinua mikono yake. Baba, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Inua, si inue hiyo mikono. Kwanza niombee 16. Huyu nitashughulika naye. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hawa 16, 16, 16, 16, 16, let them receive, let them receive, let them receive in the name of Jesus. Mwachilieni in the name of Jesus. Kila pepo na kila roho, kila uganga na kila uchawi, kila ushirikina na kila mamlaka nimeyaweka chini in the name of Jesus. Kwa mamlaka ambayo nimepewa na Baba, be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Naweka huru mawazo yako, mwili wako, moyo wako. Shetani hana nafasi in the name of Jesus. Be free in Jesus' name. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni, shukuruni Bwana kanisa, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake amefanya mambo makubwa, fadhili zake za milele. Ameinua mioyo yetu, fadhili zake za milele. Haleluya, ushukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ushukuruni, ushukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amefanya mambo makubwa, amefanya mambo makubwa, amefanya mambo makubwa, amefanya mambo makubwa, amefanya mambo makubwa. Haleluya, ushukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen. Tunaweza tukaketi. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Na kwa sababu Wakati wangu umefika wa kuongea, anayeongea nyamaze. In Jesus name. Pigieni Yesu makofi.